Hofu ya Mungu ikiwa ndani yako inakufanya uwe mnyenyekevu. Unaanza kunielewa sasa? Kwamba kama neno halijakutengeneza, kama neno halijakubadilisha, huo unyenyekevu utautoa wapi? Na hata ukifanya unyenyekevu wa maigizo utachoka. Kwa sababu siku zote mwigizaji huchoka. Kitu kama hakipo ndani unaigiza, unachoka. Kuna jamaa mmoja wakati ule zamani tulipokuwa tunalipa kodi ya kichwa. Sasa walemavu walisamehewa kulipa kodi ya kichwa. Sasa yeye alienda kwenye nchi nyingine akajua hapa watanikamata. Sasa dawa, ngoja nijifanye mlemavu. Sasa wa viungo itakuwa ngumu, kwa hiyo nijifanye bubu. Kwa akajifanya bubu, akiongea na watu, kwa akasema huyu ni mlemavu, kwa hiyo ni bubu. Kwa hiyo hawezi kulipa kodi. Na siku moja amekaa kwenye kijiwe na anazungumza, unyenyekevu wa maigizo utakuchosha. Kwa sababu unyenyekevu unatakiwa utoke wapi? Ndani. Sasa jamaa akafaulu kuigiza dakika chache, masaa. Sasa stori za kijiwe zikakolea. Zilipokolea akaona kuna jamaa anapotosha ukweli anaofahamu yeye sana. Kwa hiyo uzalendo ukamshinda. Mwisho akasema, wewe usidanganye watu, hilo liko moja. Wakasema, haya, kumbe wewe ni mtu mzima ila unakwepa kodi. Akadakwa, akapelekwa ndani. Kitu cha maigizo kinachosha. Waulize wanandoa, wanandoa punga mikono namna hii. Umewahi kuona ule unyenyekevu wakati wa uchumba? Ule ni wa maigizo. Mtu anapokuwa katika uchumba, kwenye mahusiano ya mwanzo, kila mmoja ni mnyenyekevu, lakini ule unyenyekevu sio uhalisia, ni pretend. Yani mtu ana pretend kitu ambacho hakipo ndani, ni wa maigizo. Ukimwona tu mwenzako mbele, unavaa uhusika fulani hivi wa unyenyekevu, unakuwa mpole, unabadilisha kusema, unabadilisha kila kitu, mpaka wakati mwingine kucheka, unabadilisha kila kitu, yani unakuwa mpole kweli kweli, mpaka mwenzako anasema nilichelewa wapi kupata kiumbe kama huyu. Kiasi kwamba hata mkitoka auti, mwenzako akikukanyaga, wewe uliyekanyagwa ndio unamuomba msamaha mkanyagaji. Unasema samani, niliweka mguu vibaya, na yeye anasema samani, sikuona chini. Yani wote ni wapole. Ule upole na ule unyenyekevu ni wa maigizo. Mnakuja kuoana wapole kabisa. Baba akitoka kazini ni mmoja kwa moja nyumbani, mpaka mama anasema mmetoka, anasema nilivyotoka tu nikajua we ni mpweke, kwa hiyo nikaona niwahi mara moja. Anawahi mara moja nyumbani, anakuja na lambo nyeusi, imebeba zawadi, imebeba vitu vingi. Ule usifikirie kama ni upendo, ni maigizo ya mwanzo. Mtu mwenyewe msubirie baadaye ndio utamfahamu yeye yukoje. Mnakaa mwaka, huyu mwigizaji anaanza kuchoka. Unashangaa alikuwa anafika nyumbani saa 10, saa 11 akitoka kazini, leo anaingia saa 2. Unamuuliza leo mlichelewa? Anasema tulitoka muda ule ule. Mbona leo? Anasema na wewe kwani mimi niwe nashinda hapa nimekuwa paka? Mimi unajiuliza sasa hii imetoka wapi tena hii? Zamani alikuwa anakushirikisha akipata mshahara, leo hata mshahara huoni, mambo yanaenda kimya kimya. Zamani alikuwa anakushirikisha vitu fulani fulani. Mwigizaji amechoka. Ukimkanyaga unaambulia tusi moja la nguvu mpaka unashangaa ni yule ambaye alikuwa ananiomba msamaha nikimkanyaga, leo amekuwa tofauti. Mwigizaji siku zote huchoka. Kwa hiyo unyenyekevu wa maigizo utakuchosha. Unyenyekevu ni kitu kinachotoka ndani. Lazima hofu ya Mungu iwepo ndani, na hofu ya Mungu haiji yenyewe. Lazima ukutane na neno la Kristo likubadilishe, na neno la Kristo likikubadilisha, Biblia inasema unakuwa kiumbe kipya. Hofu ya Mungu isipokuwepo ndani, utaona vituko. Ndio maana sasa hivi unajiuliza maswali. Watu wanachapa dhambi bila hofu, hawana mashaka. Kwa nini? Hofu ya Mungu haipo ndani yao.
Ndio maana nilikuwa nafundisha mahali wiki ile iliyopita, tulikuwa na semina yenye kichwa kinachosema sifa za kanisa la kwanza. Sasa tukasema kwa nini lile kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu ambayo haikuwa ya kawaida. Ukisoma Matendo ya Mitume 2 mstari ule wa 43 mpaka 47, anasema ishara na maajabu vilikuwa katikati ya lile kanisa, na watu waliishi kwa hofu ya Mungu. Hofu ilitawala katikati ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu wakati wote waliuona uwepo, walifeel uwepo wa Mungu kwenye maisha yao, walifeel uwepo wa Mungu kwenye ibada zao. Wakati wote walihisi uwepo wa Mungu huko katikati yao. Maisha yao yote waliishi kwa hofu mno, wakimwogopa Mungu. Jamaa mmoja akajichanganya tu kidogo, aliyeitwa Anania, wakati akiwa kwenye ibada. Si unajua kuna watu wale wa msisimuko eh? Mnao kwenye kanisa lenu wale watu wa misisimuko. Kama mna harambee kanisani anasisimuka, utasikia natoa 500,000, natoa 600,000, mnampigia na makofi,
Chochea chochea karama.
Mnaifahamu karama yake? Hiyo karama mnayosema ichochee, mnaifahamu iliyoko ndani? Mnakuja kushangaa ametamka mara 6 mamilioni. Umefika wakati wa kutoa, mnamuuliza ile ahadi yetu vipi? Anasema hivi kumbe nilisema ngapi? Wewe mwenyewe ulisema milioni. Sasa nisubirie kidogo, nisubirie kidogo. Kumbe ni mtu wa misisimuko. Wako watu wanaotafuta kiki kanisani. Kanisa sio mahali pa kutafuta kiki. Kanisani Mungu yupo. Tunafanya kila kitu mbele za Mungu. Sasa usipokuwa na hofu ndani yako, kuna watu wanajitamkia vitu alafu hawafanyi. Ndio maana siku moja nikasema, mwe mnatusikiliza vizuri wachungaji tunapokuwa makaburini. Utasikia mchungaji kifo chake marehemu ni pengo, ni pengo, kifo chake kwa kweli ni pengo. Nyie mnafikiri tunasema pengo kwamba alikuwa msaada sana. Kumbe mapengo mengine ni siri yetu mchungaji na kitabu cha katibu. Kwamba marehemu wakati wa uhai wake aliahidi nondo za kanisa, aliahidi simenti za kanisa, aliahidi mamilioni kwenye kanisa, alafu amekufa hajatoa. Huyu hajatuachia pengo, ametuachia pengo. Hebu mwangalie jirani yako, maana hata sura za wenye madeni zinajulikana. Mwangalie jirani yako, muulize kaswali ka uchokozi. Kwa mfano, muulize tu jirani yako, usimwogope sura yake, ni uumbaji tu. Muulize tu sura, usimwogope. Muulize kwa mfano, ukiresti ni pisi leo au kesho au kesho kutwa, unatuachaje? Hatuachii pengo. Yaani tena wengine mchungaji sio pengo, ni kibogoyo. Maana anadaiwa Sunday school, anadaiwa kwenye kwaya, anadaiwa kwenye ujenzi wa kanisa, anadaiwa kwenye... Ulitamka za nini wakati wewe ni mbairi? Yaani unatafuta kiki kanisani. 700,000, 1,000,000, watu wanakuja kukupepea. Siku moja niliwaambia watu, kama ningekuwa na mamlaka, yani ningekuwa bishop wa makanisa yote. Maana hapa ni mchanganyiko wa makanisa mbalimbali. Ningekuwa bishop wa makanisa yote, ningesema makatibu wote wa makanisa wawaorodheshe wote watafuta kiki kanisani, wale ambao waliahidi alafu hawatoi, miaka inaenda, waitwe mbele ya kanisa watengue kauli. Yote hayo unayafanya kwa sababu hofu ya Mungu haipo ndani yako. Moyo wa unyenyekevu unaozalishwa na hofu ya Mungu haupo. Unapataje ujasiri wa kuwadanganya watu wa Mungu, kanisa zima? Unapataje ujasiri? Unapataje ujasiri kuinua mdomo wako? Laki, 300,000, 400,000, huna hata aibu. Yote hii ni kwa sababu unyenyekevu haupo ndani yako, unaozalishwa na hofu ya Mungu ikiwa ndani. Kwa hiyo mnyenyekevu, sifa ya kwanza, ana hofu ya Mungu kwenye maisha yake.
Unavyojiona wewe unayo,